Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Joel Seni, ni mchungaji na mwalimu wa Biblia. Nimekuwa nadhani umekuwa ukinifuatilia vizuri katika vipindi vilivyopita. Leo inampendeza Mungu, imempendeza Mungu tuweze kuzungumza juu ya kitu cha msingi sana kabla tujaendelea sana kule mbele. Twende taratibu mpaka unielewe. Kama kuna jambo ulikuja alielewa, unaweza ukarudia vipindi vilivyopita ukavisoma na ukavielewa. Lakini natamani nikujuze jambo moja zuri kabisa hapa. Lazima tutofautishe aina mbili za kujifunza Biblia ambazo kama nilisema vipindi vilivyopita kwamba wachungaji tulio wengi huwa tunaogopa kuifata hii aina ya inductive Bible study. Tunaangukia kwenye aina tunayoita deductive Bible study. Deductive approach au mtazamo wa deductive unaegemea sana kwenye mtu anakuwa ana mawazo yake, anakuwa ana jambo lake ambalo anadhani analijua, halafu anayasoma maandiko ili kulithibitisha jambo lake. Wataalamu wa hermeneutics huwa wanaita hicho kitu eigesis. Eigesis, yani you read your thoughts into the scripture. Hiyo aina ya usomaji wa Biblia hii inaitwa deductive approach, deductive study approach. Hiyo njia ndio tunayojaribu kuikwepa. Ina tatizo lingine la pili njia hiyo kwamba mtu kwa sababu ya ujuzi alionao anaweza akalazimishia mawazo yake ya kubaliane na maandiko. Someone or one dictates their own thoughts or their preconceived ideas into the scripture. Unalazimishia mawazo yako na unavyotaka wewe kisomeke kwenye maandiko hivyo, na wahubiri wengi tunateseka na hilo tatizo na tunajificha kwenye jambo ambalo linalosema Mungu ndio amesema na mimi hivi, na Biblia sio mamlaka ya mwisho. Mamlaka ya mwisho ni Roho Mtakatifu. Sasa lakini tatizo linakuja kuwa kwamba Roho Mtakatifu, Biblia hiyo hiyo imetuambia ya kwamba tupime kila roho, tuzijaribu kila roho akiwemo na Roho Mtakatifu, ili tuone kweli kama ametokana na Mungu, kwamba ni Roho Mtakatifu kweli, isije ikawa ni wewe unatusumbua tu. Kwa hiyo tunapimia wapi hiyo roho? Lazima tuipimie kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo deductive approach au deductive Bible study approach inaleta matatizo mengi sana, na watu wengi wanaitumia hiyo na kuongea vitu ambavyo wanasingizia Mungu amewaambia, lakini vinakinzana na maandiko, yani Biblia. Hilo ni tatizo kubwa. Tatizo lingine la usomaji wa Biblia ambao ni deductive approach, yani najaribu kukutofautishia uone kwa nini tunajifunza inductive Bible study. Tatizo lingine la deductive Bible study approach ni kwamba mtu anakuwa na uelewa wake wa kiwango fulani. Kwa hiyo anapoanza sasa kusoma maandiko anakuwa na uelewa kabla hajasoma maandiko. Kwa hiyo anapoanza kusoma maandiko sasa anayalazimisha maandiko yakubaliane na huo uelewa wake kinyume na muktadha wa yale anayoyasoma. Uzuri wa inductive Bible study ni nini? Uzuri wa inductive Bible study ni kwamba unapaswa uhitimishe au unapaswa uisikilize Biblia inavyosema kulingana na mtazamo sahihi ulivyofanya, yani based on the diligent observation, ile diligence yako in doing the observation work, uone ni Biblia inazungumza nini, na usisome your preconceived ideas, usisome umo ndani mawazo yako uliokuja nayo ndani ya Biblia. Kwenye lugha ya kithiolojia au ya kiusomaji au ya kujifunza Biblia huwa tunaita kwenye hermeneutics tunaita exegesis. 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 Unapaswa ufanye exegesis badala ya kufanya eigesis. Yaani uwe kama mtu uliye na lens kubwa ikukuzie yale yaliyoandikwa kwenye Biblia, uyafanyie mtazamo sahihi, uyafanyie observation, uisikilize Biblia inazungumza nini yenyewe. Watu wengi hawapendi kusoma hivyo. Inductive Bible Study inataka kufanya forensic investigation of the scriptures. Yaani ni uchambuzi wa kina wa yale yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Unairuhusu Biblia ikupe hitimisho ya kwamba mimi Biblia ninasema
Wewe nyamaza kwanza. Kwa hiyo huwa lazima tukubaliane hapo. Tofauti nyingine ya inductive Bible study na deductive Bible study ni kwamba approach ya inductive Bible study inatafuta maandiko ya kwenye kitabu fulani yajiongelee yenyewe, usiyalazimisha wala usiyatetee. Yanapaswa yaongee, uyaache yaongee kila ambacho mwandishi alikuwa amekusudia kukifikisha kwa hadhira yake. Uzuri mwingine wa inductive Bible study ni kwamba inakulazimisha au inakufunga upate maana kutoka kwenye mukitadha wake. Yale kile unachokisoma, ile content, yale yaliyomo, uhakikishe unapata mukitadha wake. Yaani neno ulipate kutoka kwenye mukitadha wake na lilete maana ya huo mukitadha. Usiliondoe kwenye mukitadha wake likaleta maana nyingine ambayo haimo kwenye ule mukitadha. Yaani ni hivi, do not read a text or a term and force the term, dictate the term to make a meaning that is off the context. All terms or texts must adhere to the meaning that is made by the context. Nielewe vizuri hapo kwamba utakachokisoma kwenye mukitadha fulani, ile maana ya kile kwenye, hii ni kwenye inductive Bible study, ile maana ya kile unachokisoma lazima maana yake itokane na mukitadha ambamo ulimo likuta. Kwa mfano, nikupe mfano ninapomalizia, alafu nitaendelea kipengele kinachofuata cha hii clip. Kwa mfano, ulishawahi kusikia watu wanafungisha ndoa wanasema neno la Mungu limesema mpaka kifo kiwatenganishe, mtakuwa mwili mmoja, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unakuta pale wamezungumza hivyo, lakini wamechanganya maandiko ya kutoka Mwanzo, wamechanganya maandiko ya kutoka huku, wakachanganya na maandiko mengine ambayo wameyatumia vibaya. Kwa mfano, ile mpaka kifo kiwatenganishe sio andiko lililosemwa kwenye ndoa, ni andiko lililosemwa na Ruthi akimwambia mama mkwe wake Naomi, ni baina ya wanawake wawili, ya kwamba watu wako watakuwa watu wangu, utakapokwenda nakuwa na pamoja na wewe, sitakuacha mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo ukija na mawazo yako utaiharifu Biblia, lakini ukisikiliza Biblia itajisemea yenyewe. Hiyo ndio maana ya tofauti ya hii deductive method na inductive method.
Nifuatilie kipindi kinachokuja, alafu tuone tunaendaje. Asante.